Harmonize ametangaza kuachia albamu yake. Kama unakumbuka vizuri, alianza kutease akisema kwamba kuna albamu inakuja, though hakuweka wazi tarehe gani pengine itatoka. Lakini leo hii sasa ameweka wazi kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 10, yani siku 4 kuanzia leo hii, albamu yake itatoka na albamu itaitwa Made for Us. Lakini pia ameachia track list ama orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Na hapa kuna hii video ambayo ameiweka kwenye page yake ya Instagram ikionyesha orodha ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii albamu yake. Ngoma ya kwanza inaitwa Mwenyewe, ngoma ya pili inaitwa My Way, ngoma ya tatu Leave Me Alone akimshirikisha Abby Chams, ngoma ya nne inaitwa Wote, ngoma ya tano Nitaubeba, ngoma ya sita Utanikumbuka, ngoma ya saba I Miss You, ngoma ya nane Die, ngoma ya tisa The Way You Are, ngoma ya 10 Miss Bantu akimshirikisha Spice, ngoma ya 11 Best Friend, ngoma ya 12 Deka akiwashirikisha Mabantu, ngoma ya 13 Too Much akimshirikisha Ntoshi Gazi, lakini ngoma ya 14 Ameloa. Na ameishia hii pamoja na kuweka hiyo tarehe ambayo albamu yake itatoka tarehe 28 ya mwezi wa 10, yani zimebaki siku 4 tu kutoka leo hii albamu yake itoke. Albamu inaitwa Made for Us, na kwenye hiki kipande ambacho amekiweka kuna huo wimbo ambao unasikika, sitakuwekea hapa, lakini mashairi ambayo ameweka humo ndani nadhani pia utayasikia kwenye hiyo albamu yake mpya. Amezungumza kuhusu mahusiano yake yote ambayo yamepita nayo huko zamani. Amezungumza mambo ya Wolper akisema kwamba alimtafuta ama aliingia kwenye mahusiano na Sara ili kulipiza kisasi kwa maumivu ambayo aliyapata kwa Wolper. Lakini pia amegusia mahusiano yake na Brianna na mahusiano yake ya sasa. Lakini amezungumza pia masuala ya stori za kipindi kile, kuvujishwa kwa video zake chafu huko mtandaoni, akimgusia pia Rayvanny kwamba mtoto wa Mbeya ndiye ambaye alifanya hiyo mambo yakaenda huko mtandaoni na mambo mengine mengi sana ambayo yanahusu mahusiano yake. So nadhani pia kwenye albamu hii tutasikia vitu vingi sana ambavyo vinahusu maisha yake, familia na mambo mengine, lakini pia upande mwingine wa story nyingine za muziki. Album ndo hiyo inatoka tarehe 28. Imekuwa ni kama surprise kwa mashabiki zake kwa sababu nakumbuka Jembe ni Jembe alisema mwakani, kwa maana ya alisema tarehe ambayo alitoa Afro East ndio tarehe ambayo angetoa album yake hii ya tatu, lakini naona pengine ratiba zimebadilika na hivi karibuni kama nilivyokueleza tuliona akitizi huko mtandaoni akisema kwamba album inakuja kwenye game ya Yanga ile ambayo walikwenda kule kucheza mechi ya Champions League. Alisema kama wakifanikiwa kuqualify basi angeweza kutoa orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake, lakini haikuwa hivyo kwa sababu Yanga hawakufanikiwa kuendelea na michuano. Lakini sasa hivi imekuwa kama surprise kwa mashabiki zake kwamba tarehe 28 ndo siku ambayo Made for Us itatoka rasmi. Una mtazamo gani? Ngoma umezisikia hizo? Umeona pia list ya wasanii ambao wamewashirikisha kwenye albamu yake, ingawa baadhi ya ngoma tayari zimekwisha toka. Kwa hiyo zipo mpya na zingine ambazo amezitoa hivi karibuni. Mtazamo wako ni nini hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia usisahau kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.